Takasa kwa damu yake ya Kalvari, kanisafisheni huru kwa damu ya Yesu. Damu ya Mwokozi imenitakasa, alipojitolea kwa ajili yangu, kafa msalabani ili tuwekwe huru kwa damu ya Mwokozi imenisafisha. Twaja mbele zako sisi wenye dhambi, tumechoshwa na mizigo ya dhambi mioyoni, katutue mizigo inayotulemea, katutakase kwa damu yako ya thamani, ya thamani. Damu ya Mwokozi imenitakasa, alipojitolea kwa ajili yangu, kafa msalabani ili tuwekwe huru kwa damu ya Mwokozi imenisafisha, safisha, safisha, safisha.
Halo. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa Ilala 2023. Ninaomba watu wote toka kule chini ya mti na kule tuje eneo la kambi, tusogeze viti. Mliokaa nyuma ya magari sogeeni eneo la viti. Na ni aibu sana ukiona kuna wanakwaya wako chini ya miti au wana vikundi. Sisi tunapaswa kuwa mfano. Nazungumza chini ya nyuma ya magari, mje mbele ya magari. Na kwa namna hiyo, kwa ridhaa ya mchungaji wa mtaa, nitaomba wanakwaya wote, vikundi vyote nionane navyo baada ya mahubiri.
Sasa huyu jamaa imekuweje anaingilia mambo? Soma vizuri, mnenaji wa kambi ni nani? Ndio bosi wa kambi wiki hilo. Kwa hiyo wanakwaya na vikundi vyote tutakutana hapa mara baada ya mahubiri jioni ya leo. Basi nimshukuru sana Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupatia jioni ya leo. Nishukuru wachungaji wenzangu kwa namna ambavyo tunafanya kazi kama timu. Pastor Samuel Michael, Pastor Ramek na wachungaji wengine wote tulioko hapa kwa umoja na mshikamano unaoendelea. Mama mchungaji pamoja na mchungaji wa mtaa, tunawashukuru sana. Asanteni sana wapishi wa chakula kwa chakula kizuri. Asante sana kamati zote, hasa ile ya usafiri. Asante sana kwaya za kanisa na vikundi. Ninyi ni wahubiri wenzetu, ndio maana napenda niwaone ninapohubiri. Maana ninaposema kikundi fulani lazima uchomoke hapa kuja kuimba, sio utokee chini ya miti. Ama mjajua dhana ya kuwa wahubiri wenza. Niwashukuru mafundi mitambo kwa kazi kubwa wanaoifanya Southern Tanzania Union YouTube. Nishukuru mfasiri wa alama, lugha za alama. Lakini napenda nishukuru meza ile ya wainjilisti na niwaombe tupitie pitie pale, pana vitabu vya msingi sana. Kuna kundi moja nimegundua jioni hii lipo na nilikuwa sijui kama lipo. Ndio maana ninapohubiri na kuwa na nguvu zisizo za kawaida. Kuna kikundi cha maombi hapa wanaoomba masaa 24. Na muda huu niko hapa, wamejifungia chumba fulani wakiomba muda wote. Ndio maana huwa nasema hizi nguvu zinatoka wapi? Kumbe kuna watu wamejifungia kwenye chumba wakimlingania Bwana. Pastor Alexander, miongoni mwa vitu bora kabisa ulivyohakikisha vipo ni hicho hapo, na nina imani vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo ana maombi, natambua uwepo wenu na namna ambavyo mnatuombea wahudumu wote. Siku ya Alhamisi tuna sadaka ya vitu. Narudia tena, kunaweza kukawa na mikanganyiko, sadaka ya vitu. Wangapi wamenielewa asubuhi? Kwamba unauza maji kwenye duka, unatoa sadaka ya katoni moja. Unafuga kuku, sadaka ya tray ya yai. Unafuga mbuzi, sadaka ya mbuzi, sadaka ya jiko la gesi, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya gauni, sadaka ya kitambaa, sadaka ya kiatu, sadaka ya simu kama unauza duka la simu na kadhalika. Kwa hiyo siku ya Alhamisi tutavipitisha hapa, kila mtu ataandikwa na sadaka aliyoleta. Tukiviuza tunamwandikia risiti. Mfano ukaleta kiatu cha 25,000, tunaandika risiti ya 25,000 tunampatia. Kwa ni sadaka ile ile, lakini kuna tuliona tuwe na fursa kwamba mwingine ana hela cash milioni 1, mwingine ana mkungu wa ndizi na anataka kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Kwa tusimnyime fursa, alete mkungu wa ndizi. Kama kuna mtu atahitaji hapa atanunua, huyu mtu ataweka kwenye sadaka ya nini? Ya shukrani. Ndio maana ya hii sadaka. Lakini pia wale ambao tuna cash tuendelee kutoa, lakini siku ya Sabato ni climax. Unajua kuna watu wana maneno kweli, hizi sadaka kazi yake nini? Na wengine Wakasema hata hizi suti za mchungaji ni sadaka yetu, zote wanagawana Michael, Lameki, Lumbe milioni 4 4 na kadhalika. Sikilizeni, tema mate chini, acha mambo yenu ya ajabu. Ile sadaka asilimia 25 inakwenda kwa ajili ya utume union, yani ile bilioni 16 mnaotoa, asilimia 25 inagharamikia usafiri wa wachungaji, asilimia 25 tu usafiri wa wachungaji. Na ninyi mnapotoa milioni 16, kumbuka Nachingwea watoi 16, Ruangwa watoi 16. Kwa hiyo maana yake ya hapa pia inakava na kuzungusha wachungaji wote kwenye makambi. Alafu asilimia 25 hiyo hiyo inayokwenda conference inalipa wainjilisti wa Global Mission kule kusini. Kwa hiyo kuna wainjilisti zaidi ya 80 wanalipwa kila mwezi, kila mmoja 250,000 na mke wake waliopo kule. Hela inayofanya kazi ni hii sadaka ya shukrani. Kwa kuna watu wanabatizwa, makanisa yanajengwa kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Lakini kuna watu wapiga porojo, unajua zote hizo zinaenda conference, zote zinaliwa. Hizo ni porojo tu. Lakini pia asilimia 25 ya inayobaki conference wanalipa bima ya majengo yote ya conference. Kila jengo la conference linalojengwa, hii hapa inakatiwa bima kwa mwaka. Kanisa lenu lina bima inalipwa na conference. Ili uelewe inafanyaje kazi, libomoke siku moja ndipo utakapoona miela tu inashuka toka wapi? Juu, kwa sababu ya bima hii inayolipwa na sadaka ya shukrani. Kwa tunakuwa sawa sawa. Je, hii hela inatoka? Ndio, nendeni kanisa la Machimbo lilibomoka mwaka juzi na wamelipwa milioni 70 ya bima hapa Seki. Kwa hiyo ndio mgawanyiko wa hizo pesa, na Mungu atubariki tunapojiandaa kutoa sadaka ya shukrani. Wangapi wameelewa matumizi yake sasa? Achaneni na porojo. Basi baada ya tangazo hilo, napenda ufungue kitabu cha Ibrania 11. Waebrania 11 na Waebrania 12 fungu la 11. Lakini ningeiomba praise team wapite hapa mbele. Praise team tuchangamke, na naomba kutano zima lisimame. Tutaimba wimbo Wanakaza mwendo mbinguni kila siku na panda juu. Nakaza mwendo mbinguni kila siku na panda juu. Nakaza mwendo mbinguni kila siku na panda juu. Naomba kutano zima tusimame. Nakaza.
Wimbo namba 73.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana Mwisho nitaomba Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba sasa ushuke unene nasi, tu tayari kukusikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Waebrania 12 na lile fungu la kwanza. Waebrania 12 na lile fungu la kwanza na la pili. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mungu abariki maneno yake katika jina la Yesu Kristo, amina. Kati ya migogoro mikubwa ya wanazuoni, kama taa za hapa zinawaka, naomba niwashiwe. Kati ya migogoro mikubwa ya wanazuoni ni nani aliyeandika kitabu cha Paulo, kitabu cha Waebrania? Wanateolojia wameingia katika migogoro ya kwamba hapana, uandishi huu sio wa Paulo. Oh, aliandika Sila, aliandika Barnaba. Hapana, hicho kitabu hakina mwandishi. Mimi sikusubiri, maana hata sisi tuliokuja hapa ni wanateolojia wabobezi. Wengine wanateolojia mpaka wawe wazungu tu au watoke Ulaya. Ndio maana tulikwenda chuo, hata sisi ni wanateolojia. Kwa mimi sikusubiri wazungu wanifanyie utafiti nani mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Nilifanya uchunguzi wa kijita mdogo tu, mdogo tu. Katika hili fungu kuna maneno mawili yametamkwa. La kwanza ni mbio, la pili saburi. Hayo maneno mawili ukichunguza ndani ya Biblia nani ametumia sana hayo maneno, utagundua ni Paulo. Mfano, ukisoma Galatia pana sehemu anasema isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Ukisoma Galatia hiyo kuna sehemu Paulo anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Ukisoma pia Filipi 2:16 anasema mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo ya kuwa sikupiga mbio bure. Alafu ukisoma vitabu vingine pia anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ingine tunakimbia ili tupate mede iharibikayo. Kwa neno mbio Paulo amelitumia sana. Kwa utafiti wangu mdogo, hata neno saburi utalikuta kwenye vitabu vingi vya Paulo. Kwa hiyo mimi nikathibitisha pasipo shaka, kwa sababu katika hili fungu kuna neno mbio na saburi na Paulo tu ndio kayatumia hayo maneno. Nikathibitisha pasipo shaka kitabu cha Waebrania kimeandikwa na Paulo. Sasa niko hapa nikuelezee pia historical background ya hili fungu. Biblia inasema basi na sisi pia.
Mbali ya uchungaji, mimi ni mwalimu mbobezi wa somo la Kiswahili na historia. Nimefundisha kwa miaka 14 historia high level, Kiswahili high level. Kwa hiyo ninakiri kusema mimi ni mbobezi. Mimi ni mbobezi. Sasa nikaenda kwenye lugha ya Kiswahili. Fungu letu limeanza na neno basi na sisi pia. Hii sentensi ni tata. Wale wana Kiswahili mpaka hapo, hii sentensi ni tata. Haina, tunapokuwa na neno basi na sisi pia, maana yake kuwe na connection. Mfano, kwaya ya Ilala imeimba vizuri, basi na sisi pia kwaya ya Kinyerezi tutaimba vizuri. Umeona basi na sisi pia inavyokuwa connected. Okay. Kambi la Ilala tulikula vizuri, basi na sisi pia kambi letu mwakani tutakula vizuri. Aha. Familia hii wamelima matikiti, basi na sisi pia. Kwa hiyo basi na sisi pia ni kiungo kama neno kama na kadhalika. Lakini fungu letu limeanza basi na sisi pia, kwa kuwa tunazingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Connection iko wapi? Lakini nilipochunguza maandishi ya awali ya Biblia nikagundua haya mafungu yalipangwa kipindi kinachoitwa cha canonize, yalipangwa na kuwekewa mafungu kwenye Biblia ya asili. Waebrania 12 imeunganika na Waebrania 11. Maana yake ukimaliza Waebrania 11 basi na sisi pia. Sasa ukisoma Waebrania 11 pale wametajwa mashujaa wa imani, wametajwa kina Ibrahimu, wametajwa kina Musa, wametajwa kina Yefta, wametajwa kina Ayubu, kina Petro, wengine hata nafasi ya kutosha, watakatifu wote wamo humo, wametajwa waliopigana vita vya imani wakashinda. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazingirwa na wingu kubwa la mashahidi, kina nani sasa? Waebrania 11. Okay, wangapi wananifuatilia? Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wa Waebrania 11, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, huku tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiliza imani yetu. Okay, kumbe Waebrania 11 ipo connected na Waebrania 12. Hakuna Waebrania 12 bila Waebrania 11, na hakuna Waebrania 12 inayotaja mashujaa imani bila Waebrania 12. Lakini kwa nini Paulo atumie maneno tukimbie kwa saburi? Kwa nini atumie maneno ya mbio ya riadha? Mwandishi mmoja anaitwa James Freeman katika kitabu chake cha Manners and Custom of the Bible ukurasa wa 807 ana matoleo matatu. La kwanza la 96, la pili la 2016 na la tatu ni la 2023. Mimi nitakupeleka kwenye toleo la 96 la kwanza. Anasema James Freeman, tangu dunia iumbwe, mashindano yaliyokuwa ya kwanza duniani yalikuwa ni mashindano ya riadha. Football, netball, volleyball vilifuata baadaye. Katika historia, michezo ya kwanza kurekodiwa ya Olimpiki ilikuwa ni mashindano ya riadha, na haya mashindano yalivuma sana kule maeneo ya Palestina, Kolosai na Rumi. Na haya mashindano yalikuwa maarufu. Yalikuwa maarufu kwa sababu Yesu kabla hajaja duniani yalikuwepo, na yalianza miaka 720 kabla ya Kristo.
Kwa kulikuwa na mashindano ya riadha, ndio maana Paulo anazungumza tupige mbio, tupige mbio. Na nataka nikwambie obi na fani ya Paulo pia ilikuwa ni kukimbia riadha na kuhudhuria michezo ya riadha. Ndio maana nasema imani tumeilinda, mwendo tumeumaliza. Na hili fungu la mwendo tumeumaliza tunasoma kwenye maiti nyingi, watu wengi wanapokufa. Nakwambia hili fungu ukilielewa utaacha kulisoma. Hili fungu context yake ya mwendo nimeumaliza, wanasomewa waliochinjwa kwa jina la Yesu tu. Kwa muache. Silihubiri hilo leo, talihubiri siku nyingine. We mwendo umeumaliza, ulikuwa unavaa viminisketi, unakuja saa 5 alafu unasomewa mwendo umemaliza upi? Mwendo unaona panga, unaona mkuki na unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, huku unachinjwa. Hao ndio wameumaliza mwendo. Mwendo vita wamevipiga. Okay, sihubiri hilo fungu leo. Sasa Paulo alikuwa mhudhuriaji mkubwa wa riadha na alikuwa akihudhuria haya mashindano. Uwanja wa mashindano ulikuweje? Viwanja vya mashindano vilikuwa kama viwanja vyetu vya mpira leo, lakini vilikuwa vina maeneo kadhaa. Eneo la kwanza walikuwa wakikaa mashabiki, na ilikuwa washindanaji wanashindanishwa, wanakuwa hata 2000, wanachujwa mpaka wanabaki 10, na hawa 10 redio zote zinatangaza kwamba kuna mashindano ya riadha. Kwa wakimbiaji wanakwenda kwenye uwanja. Huu uwanja ulikuwa una sehemu ya kukimbilia, nitakayoelezea baadaye kidogo, lakini kulikuwa na sehemu wanayokaa mashabiki. Hawa mashabiki wao ni mashabiki na sio wapenzi wa mpira. Kuna tofauti ya shabiki wa mpira na mpenzi wa mpira. Mpenzi wa mpira ikitokea kipa kafungisha goli bahati mbaya, yule anaofahamu mpira atasema ni bahati mbaya. Shabiki atasema ameongwa pesa. Shabiki hata ajui anachokishangilia. Angalia Taifa Stars ilipokwenda cheza, watu wameenda uwanjani na jezi, tukafungwa goli, wakaanzeje? Hey, wanazomea tena wachezaji wetu. Hey, shabiki mpaka hapo anatabirika? Hatabiriki. Kwa huku juu wanakaa mashabiki. Hawa mashabiki wanakuwa kila mmoja amechagua mtu wa kumshangilia na kila mmoja amechagua mtu wa kumwendea. Lakini hapa kwenye sehemu ya kukimbilia tena mmeweka paving vizuri sana. Hapa anakimbia mkimbiaji anayeitwa Michael, mstari huu. Hapa panakuwa wazi. Hapa anakuja mkimbiaji anayeitwa Maiga. Pale panakuwa wazi. Hii nafasi kulia kwa Michael ni ya nini? Na hii nafasi iliyo wazi kulia kwa Juma kuna nini? Hapa wanakuwepo watu wanaoitwa mashahidi, ambao Biblia imetaja tumezungukwa nao, sisi wakimbiaji tumezungukwa nao. Sasa shahidi ni nani? Alikuwa anapatikanaje? Ikitokea wewe ni mkimbiaji, unatakiwa utafute aliyewahi kukimbia mbio hizo hizo kama unazokimbia akashinda, huyo ndiye unayemuita kuwa shahidi yako. Yaani huyu kazi yake, kocha yupo, huyu kazi yake ni kukwambia utashinda, don't worry, utashinda, don't worry. Nilikuwa natazama siku moja football na kina Nwankwo Kanu, kina Taribo West kwenye kambi, nao wamechukuliwa vyumba wakiongea na wachezaji. Walipelekwa malegend, mashahidi waliowahi kuichezea Nigeria kwa viwango vya juu, na kuambia hawa madogo, msilete mchezo, jina la Nigeria liko juu kwa sababu yetu, tulishinda mechi kama hizi mnazoenda kupambana nazo, namna kucheza na wazungu ni hivi. Kwa mashahidi ni watu waliopambana wakashinda mashindano kama ambayo unayafanya. Sisi Taifa Stars ilipoenda sehemu fulani tulipeleka kina Pierre kufanya nini? Baada ya kupeleka kina legend, ma legend kina Mogera. Kwa unachagua mfano Tanzania, mimi nakimbia, shahidi wangu atakuwa Filbert Bayi au Mbui Yondan.
Au atakuwa yule jamaa aliyekimbia mpaka akachechemea akamaliza mashindano, anakuwa shahidi yangu. Sasa sikiliza nikwambie, huyo ndio shahidi. Kwa unaenda unamchagua, kila mmoja anachagua mkimbiaji aliyekimbia akashinda mashindano hayo hayo. Sasa mpaka hapa kuna mashahidi na kule juu kuna mashabiki. Tofauti ni kwamba shahidi amewahi kukimbia mashindano kama haya, shabiki hana experience hata ya kukimbia kilomita moja. Yeye ukishinda furaha yake, ukishindwa na kuzomea. Shabiki hatabiriki, hana experience. Shahidi ana experience. Hebu nikuelezee kuhusu uwanja ulivyokuwa. Huu uwanja ukisoma kitabu cha Manners and Custom of the Bible, anasema uwanja ambao Paulo aliandikia fungu hili, huu uwanja ukisoma toleo la tatu, Manners and Custom of the Bible, anasema uwanja huu ulikuwa kwanza una kokoto kwa asilimia kadhaa. Baada ya kokoto palikuwa na miba njiani. Baada ya miba palikuwa na matope njiani. Baada ya matope waliruka kiunzi. Baada ya kiunzi walikutana na ardhi iliyo safi. Baada ya hapo wakakutana na maji yanayofika kiunoni. Hivyo vyote vilikuwa ni sehemu ya vikwazo. Ukivishinda wewe unaitwa mshindi. Kwa mwisho wa kunukuu, uwanja wa mashindano ulikuwa una kokoto. Kwa kuna sehemu ulikuwa unapokimbia unatembea. Na nataka nikwambie mashindano haya si kwamba walikuwa wanakimbia kwa aina ya vikwazo. Kwingine walinyata, kwingine walitembea, kwingine waliruka, hawakwenda kwa kukimbia. Uwanja ulikuwa una vikwazo. Sasa baada ya hapa filimbi inapigwa. Inapopigwa, unajua kulikuwa na jambo la ajabu kabisa. Ukisoma Biblia inaandika, na tutoe mizigo yote ya dhambi ituzingayo kukimbia kwa upesi. Hawa jamaa kabla ya kukimbia, Freeman anaelezea, anasema kabla ya kukimbia walinyoa nywele za maeneo yote kwenye mwili, wakiaminisha kwamba zitawapa uzito kukimbia. Walitoa cheni zao, walitoa heleni zao, walivua nguo zote wakiamini zitawazuia kukimbia. Walitoa viatu mpaka soksi, walikimbia uchi wa mnyama. Mwisho wa kunukuu. Na ndio maana Paulo alipoona zoezi la wao kutoa nguo akasema hata sisi tunapokimbia tutoe mizigo yote ya dhambi ituzingayo tusikimbie upesi. Kwa sasa wako uchi wanarun, wako uchi wanarun. Lakini kwenye haya mashindano mbele kabisa kuna sanamu ya Bwana Maclean ambaye ndio mwanzilishi wa mashindano ya Olimpiki. Imewekwa ndefu futi 15 kwenda juu, upana futi 4, ina gold pale, ugusi mpaka ukimbie ushinde hayo mashindano kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa watu wakimbiaji wengi wanatamani kufika kwenye ile sanamu, kufika kwenye ile sanamu. Kwa mbele yako motivation ni ile sanamu na wewe ufike, maana ilikuwa haiwezekani ufike pale ukaigusa ile sanamu na wewe sio mkimbiaji, utaishia mbali, panalindwa na askari. Ni mkimbiaji aliyeshinda tu ana uwezo kwenda mpaka mwisho wa mbio na kumshika lile sanamu la yule mwanzilishi wa mashindano. Kwa unapokimbia macho yako lazima yawe mbele. Ndio maana Paulo anasema sisi tunapokimbia tumtazame Yesu mwenye kuanzisha mashindano yetu. Biblia ni tamu sana, unajua. Sasa ngoja nikwambie, mashindano yanapoanza wanaanza kukimbia, mashabiki wanaanza he, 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 he. Wanashangilia, wanashangilia. Jioni ya leo nataka nikupe habari njema. Mashahidi nao walikuwa wakikimbia na maklienti wao, mashahidi nao walikuwa wakikimbia na watu wao. Kila shahidi alikimbia na mtu wake. Kazi ya mashahidi ilikuwa ni nini? Ninapokimbia kokoto zinanichoma, ngozi yangu inachubuka, maumivu yanakuwa makali, ninakaa chini, mashabiki wananizomea, uwanja mzima wanazomea. Ninapoanguka chini, shahidi aliyewahi kukimbia naye anakaa chini, ananinong'oneza sikioni pangu, Tazama ile sanamu ya mwanzilishi wa mashindano, unatakiwa ufike pale, usisikie kelele. Namba moja. Namba mbili, nisikilize mimi, nimewahi kukimbia nikachomwa na mawe, ulipokaa nami nilikaa nikaitwa mshindi. Achana na mashabiki, sikiliza mashahidi. Sasa wale wakimbiaji wenye mapepe, anaangalia mashabiki. Wewe sikiliza, sikiliza nani? Shahidi. Hawana experience. Na katika safari yetu ya imani, kina mama wasiopata watoto ndani ya kanisa wamekuwa wakisikiliza mashabiki ambao ni wanakwaya wenzao, ambao ni washiriki wenzao. Huyu hazai, hazai, anajaza choo. Wamekuwa wakisikiliza mashabiki ambao ni wakwe zao, wakamwana wao. Wamekuwa wakisikiliza mashabiki ambaye ni mawifi zao. Huyo huyo huyo, unakuta mtu hapati mtoto, amepauka, hapaki mafuta, havai vizuri. Maneno ya mashabiki yamemchanganya na amekosa tumaini. Nataka nikwambie, shahidi wako awe Sara na sio maneno ya watu. Acha mashabiki waongee, hawana experience ya kukosa mtoto. Wao walipoolewa tu walizaa. Mwenye experience ni Sara, mchukue kama shahidi yako. Nataka niwaambie watu wote ambao mmechelewa kupata watoto, mchukue Sara kama shahidi yako, mchukue Raheli kama shahidi yako, mchukue Manoa kama shahidi yako, mchukue Ana kama shahidi yako, mchukue Elizabeth kama shahidi yako. Unapokimbia mbio za imani, wengine wanapopiga kelele, Sara anasema wewe tulia, nilikuwa tasa nikazaa kwa namna isiyo ya kawaida. Raheli anakuambia wewe songa mbele, nilikuwa tasa nikazaa. Manoa anakuambia wewe tulia, nilikuwa tasa nikazaa. Ana anakuambia tulia, nilikuwa tasa nikazaa. Elizabeth anakuambia tulia, nilikuwa tasa nikazaa. Tena walipozaa, Sara alimzaa Isaka. Isaka hakuwa kawaida. Raheli alimzaa Yusufu. Yusufu hakuwa kawaida. Manoa alimzaa Samsoni. Samsoni hakuwa kawaida. Ana alimzaa Samueli. Samueli hakuwa kawaida. Elizabeth alizaa sauti ya mtu aliye nyikani, Yohana Mbatizaji hakuwa kawaida. Watu wote waliochelewa kuzaa ndani ya Biblia, walipozaa watoto wao hawakuwa kawaida. Sikiliza mashahidi. Mungu angeweza kuwasaidia tu wazae mara moja, wazae mara moja, lakini wanasema kwamba walivumilia wakapata watoto. Jioni ya leo nataka nitamke, katika safari yetu ya mbinguni, njia ina vikwazo, njia ina maumivu, lakini ninakwambia chukua Bible character mmoja katika Waebrania 11 ukimbie naye katika mashindano yako. Kuna watu wanakimbia katika mashindano, lakini wamefilisika biashara zao, wamefilisika miradi yao, wamefilisika mambo yao yote, hali zao za kiuchumi zimeshuka chini, hawana tena pesa, zimetoweka. Kila biashara akijaribu haikwendi, na hata akipata pesa akipeleka sehemu anatapeliwa. Akiuza nyanya hazikwendi, akiuza mabatiki hayakwendi, akiuza sandals za Kimasai havikwendi. Hali ni mbaya. Na unasema Mungu, nipo kwenye barabara ya mashindano, nitaumalizaje mwendo katika nyakati kama hizi ambapo pesa imenikimbia? Ninataka nikwambie, acha kusikiliza mashabiki, hawana uzoefu, hawajapitia uzoefu kama huo. Jioni ya leo ninakupa shahidi mmoja anaitwa Petero. Petero alikuwa ni mvuvi tena tajiri, maana alimiliki meli, boti za uvuvi. Petero alikwenda kuvua, na alipokwenda kuvua usiku kucha hakupata kitu. Usiku kucha hakupata kitu. Kesho bwana wake alivyokuja, Petero alipoingia tena kwenye maji, samaki walijaa kwenye nyavu kwa kiwango ambacho alishangaa, jana walikuwa wapi? Nataka nikwambie wewe uliyeanguka kiuchumi, msikilize Petero anasema unaweza ukaanguka ukainuliwa tena. Tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Jioni ya leo tumezingirwa na wingu la mashahidi. Pamoja na yote walishinda.
Pamoja na yote walisimamia imani, pamoja na yote waligeuka kuwa machampioni. Hao ndio uwasikilize na sio mashabiki. Mashabiki hawajui lolote, waachane na sisi. Kuna watu wamefukuzwa majumbani hapa. Ni kweli tuko katika safari ya imani. Kuna watu wengine wametengwa na ndugu zao, wametengwa na rafiki zao, wametengwa na majirani zao. Wengine hata mme wake kamtenga kwa sababu alizaa mtoto ambaye haeleweki, ni disable. Wengine wametengwa kwa sababu mumewe amechukuliwa na kimada. Wengine hata kwenye vikao vya ukoo hamshirikishwi. Yaani ndugu amekufa, unaambiwa akiwa ameshazikwa. Yaani hauna thamani, umetengwa. Dar es Salaam ndugu zako wanakaa hawakuiti kwenye vikao, umetengwa. Nimeshuhudia sehemu fulani kaka anamwendea mdogo wake kwa mganga ili mdogo wake afe, na anamwambia takuwa wewe, umetengwa. Wengine baba zenu waliwazaa nje ya ndoa, lakini tayari mmekuwa watoto, mmetengwa. Hata mumeo alipokufa, wewe mama ulitengwa kwenye urithi, watoto mlitengwa, lakini bado tunakimbia, tuko safarini, na hivyo vikwazo lazima vitokee. Mimi jioni ya leo nawaletea shahidi, shahidi anayeitwa Yefta. Yefta alikuwa mtoto wa mwanamke kahaba, akafukuzwa nyumbani, wakamwambia toka, toka, toka. Baadaye walipohitaji kupigana vita wana wa taifa la Israeli, wakaona miongoni mwao ni nani atakayepigana kwa niaba yetu, wakamkosa. Wakaenda kwa yule yule aliyemfukuza na kumwambia, tunaomba uje kwa kiongozi wetu, tunaomba utuongoze kwenye vita. Na Yefta alipokuja wakashinda vita. Kama Yefta akiwa shahidi yako alifukuzwa, wakampigia magoti katika jina la Bwana. Jioni ya leo uliyetengwa utafatwa kwa magoti, watakufata tu, watakuja tu, na Mungu atakunyanyua. Yefta akawe shahidi yako. Usisikilize mashabiki, hawana experience, hawana experience. Sawa, unafiwa, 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 unazika wapendo wako. Wakati wote unazika watu uliowapenda, mumeo, baba yako, mtoto wako, unazika. Je, hii tufanye tusimalize mwendo? Hapana. Mchukue shahidi yako Musa akiwa safarini kwenda nchi ya Kanaani, anafiwa na dada yake Miriamu. Alipomzika anachapa, anaendelea na mwendo. Baadaye akamzika Haruni. Alipomzika akachapa, akaendelea na mwendo. Alipokuwa anazika alikuwa anaenda na mwendo. Musa akawe shahidi yako na kukwambia, pamoja na kuzika, hakikisha unaumaliza mwendo wako salama, unamaliza mashindano yako salama. Bwana asifiwe. Jioni ya leo tunalo wingu kubwa la mashahidi. Mungu alituandalia mashahidi. Kina Petro hawakuwa na mashahidi, kina Ibrahim hawakuwa na reference, kina Yakobo hawakuwa na reference, kina Ayubu hawakuwa na reference. Wanamwamini Bwana kimazoea, kwa kusikia tu sauti nenda, anakwenda. Hata hamna mtu aliyewahi kwenda akarudi. Yani yeye anakwenda tu, Ibrahimu anakwenda tu, anakwenda. Hakuwa na reference. Mungu alipenda kizazi hiki cha leo, aliandaa lile kundi la waaminifu la mashahidi, wazee wa imani, ili leo unapopitia changamoto, angalia nyuma, wako wenzetu walipitia the same challenges wakashinda. Jioni ya leo tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Tuendelee kuchapa mwendo mpaka kieleweke, mpaka Kanaani ya uzima. Tutavuka katika jina la Yesu. Anasema tukimwangalia Yesu mwenye kuanzisha mashindano yetu. Wale wakimbiaji walikuwa wakiangalia sanamu lililoko mbele yao, wanakimbia ili nao wawe kama lile sanamu lililoko mbele yao, wanakimbia ili waangalie sanamu lililoko mbele yao. Waebrania fungu la 2:12 anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiliza mashindano yetu. Wao walikuwa wanakimbia huko wanalitazama lile sanamu. Jioni ya leo nataka nikwambie, alishuka kuzaliwa, shetani akataka amnyonge ndani ya tumbo la Bikira Maria.
Akafanikiwa kuzaliwa. Mimba yake ilitikisa watu ya kwamba amepewa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakukuwa na reference ya mtu yoyote aliyopewa mimba na Roho Mtakatifu. Watu wote walisema kamalaya haka, kamalaya kamesingizia mpaka kiumbe cha Mungu Roho Mtakatifu, malaya. Kwa ajili ya aibu, Mariamu anakwenda kwa mjomba wake, kwa shangazi yake Elizabeti, na Elizabeti anakuwa na mimba ya Yohana Mbatizaji. Mimba ya Elizabeti inacheza, vita inaendelea. Anapozaliwa Herode anatangaza kuua watoto wote. Yesu anakimbilia jangwani kwa siku 1260, anakwenda kule Misri. Baadaye anarudi pale mlimani, shetani anataka kumwangusha, anaishinda vita katika msalaba, anavumilia yote mpaka kwenye msalaba. Na anapozikwa siku ya kufufuka, anasema tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Katika mashindano ya imani mtazame Yesu aliyeanzisha mashindano. Na kwa sababu alianzisha mashindano na wewe unamfuata, utashinda tu, utashinda tu, utashinda tu, utashinda tu, maana yeye ndiye alianzisha mashindano yetu. Acha kusikitika, mashindano yako ya imani alianzisha yeye akashinda. Tumtazame Yesu tu. Ule wimbo ukaimbwa, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hubadilika, uso wake tukiuona. Jioni ya leo mtazame Yesu. Wakati wengine wanasema huyo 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 hawezi kumaliza huyo, wewe tu tazama tu Yesu, tazama tu msalaba. Huyo mzinzi huyo, wewe utasema yote, mimi nishaungama, tazama msalaba. Huyo mlevi huyo, wewe funga masikio, tazama tu mbele. Maskini huyo poa, we niite maskini kadhalika, mimi natazama mbele. Jioni ya leo kimbia ukitazama mbele, usisikilize mashabiki. Mashabiki hawatabiriki. Kisa cha mwana mpotevu wengi mnakichukulia poa. Hapa pana watoto wawili, mmoja anaomba urithi kwa baba yake kinyume cha taratibu, anakwenda, Biblia inasema kutawanya mali kwa maisha ya anasa, na kaka mkubwa anabaki nyumbani. Kaka mkubwa anajiona ni mshindi, anabweteka. Na yule mtoto anapoamua kurudi, amkuti kaka mkubwa nyumbani. Na yeye anaporudi anapokelewa na baba yake, ananunuliwa nguo, ndama anachinjwa, sherehe inaendelea, ndama anachinjwa, sherehe inaanza, ananunuliwa nguo, inashonwa. Wewe kaka mkubwa uko wapi? Yaani kikawaida ni kwamba mwana mpotevu aliaga anapotea, ila mwana mkubwa alikuwa hajapotea, ila kapotea, ila yuko nyumbani aliyepotea. Wote walikuwa wana wapotevu. Na ndio maana anafika anasema kuna nini hapa? Hajui chochote kinachoendelea. Na anasema babake anapomuona anakuja, anasema huyo amedhulumu mali zako, ametawanya mali kwa maisha ya uasherati. Mimi namuuliza mwana mpotevu, ulijueje huyu mtu ni muasherati na wewe ulikuwa nyumbani? Manake huyu mwana mkubwa akienda kumtongoza binti, yule binti anamwambia kaka mdogo wako alishapita hapa. Anaenda naye kwa mwingine. Kwa walikuwa ni wazinzi, ila mmoja anaufanyia mbali, mwingine anaufanyia kutokea wapi? Nyumbani. Na anapoongea kale kajamaa kalioko ndani kanaacha baba apatane na mkubwa, kenyewe akatoki. Kanachosema ni kwamba mimi ninachojua baba amenisamehe, ninachojua nimetia timu niko ndani, ninachojua nimefanyiwa sherehe. Wewe ongea na baba vyovyote, ila atoki mtu ndani. Watu walioko nje wa mashabiki wasikuzuie kuongea na baba yako, wasikuzuie kusonga mbele. Wewe waambie nimo ndani, baba yangu amesha nisamehe. Jioni ya leo usiruhusu mtu ataje dhambi yako ya zamani ya kwamba itakusababisha usimalize mwendo. Waambie mimi namtazama Yesu. Biblia inasema na tukimbie kwa saburi Maana yake katika maisha yetu hakuna urahisi. Tutapitia mikingamo, tutapitia machozi, tutapitia shida. Lazima tuvumilie ili tumalize mashindano. Nimependa sana kitabu cha Njia Nyembamba. Njia Nyembamba, Mjumbe wa Bwana, kitabu cha Ellen G. White, Mjumbe wa Bwana, ukurasa wa 78, topiki ndogo inaitwa Njia Nyembamba. Mjumbe wa Bwana, topiki ndogo inaitwa Mjumbe wa Bwana, inaitwa Njia Nyembamba. Mama Ellen G. White alionyeshwa tukio la Waebrania 12 sura ya kwanza. Alionyeshwa watakatifu wa Mungu wakitoka kanisa la Ilala wakiwa wanaelekea mbinguni. Alionyeshwa Adventista wa Sabato wakiwa wanatoka makanisani wakielekea mbinguni, na wote walikuwa juu ya farasi na ngamia. Dada Ellen G. White anaonyeshwa watu wakiwa wamepanda na magari na mabegi yao yenye nguo. Walizani hii safari na kuvaa nguo hovyo, hawakukubali kuacha nguo zao, t-shirt zao, suti zao, wakabeba na mabegi kiwango cha kutosha, wakayaweka kwenye farasi. Eti tunakwenda mbinguni, tunaenda na nguo zetu. Subutu. Safari ilipokuwa inaendelea, farasi wakachoka. Njia nyembamba, anasema farasi walipochoka wakafungua mabegi yao wakayatupa chini, na walipoyatupa chini wakaendelea na safari, wakatiana moyo, wakaendelea na safari. Dada Ellen G. White anaonyeshwa kutano likaendelea kusonga mbele. Waliposonga mbele hawafiki, wanasonga mbele, farasi wanalala, wanaamka, wao wenyewe wanachoka, wakaanza wao kwa wao kulia na kuona njia ngumu. Alionyeshwa si tukio la nyakati zijazo, alionyeshwa sasa, na hiyo safari imeshaanza sasa. Na walipofika sehemu, njia ikabana, farasi wakashindwa kupita, ikabidi wawaache farasi waanze kwenda kwa mguu, njia nyembamba, wakaanza kwenda kwa mguu. Safari imesonga. Na hata sasa unaniuliza, tumeanza kwenda kwa mguu au hivi? Wewe unafahamu bei ya mafuta petroli? Wanapanga watu wa Ulaya, leo ipande inapanda, ishuke inashuka. Wakiamua mkipeleka wanajeshi wakachukue korosho wenyewe wabebe na kununua kule Mtwara, wao wanasema tu korosho za Tanzania chafu, basi biashara imekwisha. Ukiwaruhusu wao kununua safi, ziko nzuri. Wao mataifa wanapanga bei, wanapanga bei ya vifaa, mambo mbalimbali. Dunia imeshaanza kutuchemsha kabla hata hatujaondoka. Ukienda hospitali, kina mama wajawazito asilimia za kufa kubwa. Dunia imeanza kutuchemsha. Madaktari tunawategemea, baada ya operation ya kichwa anafanya ya mguu. Dunia imeshaanza kutuchemsha. Tuko safarini, tunaelekea mbinguni. Leo ushikaji wa mimba limekuwa jambo gumu katika maisha yetu. Maisha yamekuwa magumu, tuko safarini. Wewe unadhani bado hatujaanza safari? Ndio maana umebweteka, ndio maana hutaki maombi. Tumeshaanza safari, tumeshaanza safari. Pwani sio mbali, muda si mrefu anakuja kutuchukua nyumbani. Lakini anapokuja kutuchukua nyumbani, atachukua watu ambao wako safarini. Acha kubweteka, uwe mtu wa maombi. Walionyeshwa wakienda farasi, wakarudi, wakaanza kutembea kwa mguu wakiwa wamechoka sana, nguo zao zimechanika chanika. Walipofika sehemu fulani, huku kuna bonde, huku kuna mlima, ndipo wengine wakasema, Mama White, hatuendelei na njia, tunarudi. Wewe songa mbele, sisi tunarudi, hatutaki kwenda mbinguni. Kundi kubwa wakajimega, wakaenda pembeni, na wakabaki hawa wengine. Bahati mbaya sana, njia nyembamba, nasema hawa waliojimega, waliokuwa wasafiri wenzetu, wakatunga nyimbo za mzaa wakiwaimbia hawa wasafiri, wakacheka vicheko vya mzaa wakiwacheka wasafiri. Ni wenzetu tulioanza nao safari, wanatutenda.
Wakatunga nyimbo hayo hayo hayaendi, hayo hayo. Ni wenzetu, tuanza nao safari. Waadventista wenzako wanaweza wakakuumiza ili usiendelee na mwendo. Nataka nikwambie usirudi nyuma, songa mbele. Ni kweli wote tupo kwenye makambi tumekaa, lakini wengine sio wasafiri, wameamua kurudi. Achana nao, wewe songa mbele. Kama kuna mwanakwaya ambaye hajapewa tu mic kushika mic anazira, anasema hawanipendi. Yaani unazira kutokushika mic, wewe ukuwa msafiri. Ondoka zako, achie watu wasonge mbele. Hujapewa kuanzisha wimbo soloist, unazira, unaacha kuja kanisani. Wewe sio msafiri wewe. Eti kwa sababu kuna mama alikujibu vibaya umeacha kuja kanisani. Wewe sio msafiri. Wasafiri wanasema tukana, usitukane, mimi nasonga mbele. Hata kama utasema yule mchungaji ni mfupi, mweusi, mimi nasonga mbele. Tukana lumbe utukanavyo, mimi nasonga mbele. Walipokuwa wanatunga hizo nyimbo, mara wakashangaa kamba zinatoka juu. Shop, kamba inatoka juu inamlenga Mama White, inatoka juu inamlenga. Kila mtu akapata kamba. Wakiangalia zinatokea wapi, wanaona tu hakuna mwisho, ila kuna kamba zimetoka juu. Mama White akasema shika kushiwa kamba, wakaanza kutembea wana crawl juu ya kamba. Nataka niwaambie jioni ya leo wasafiri, Bwana atashusha kamba kunyanyua uchumi wako. Bwana atashusha kamba jioni ya leo kuponya magonjwa yako. Bwana atashusha kamba jioni ya leo umpate yule mchumba wako. Bwana atashusha kamba kumtuliza mumeo. Bwana shusha kamba, shusha kamba jioni ya leo wasafiri pamoja na yote, mbingu zinafanya movement ya safari yenu, kamba zitashushwa ili mmalize mwendo salama. Wakaanza kucrawl. Walipofika mwisho wakakuta uwanda mpana. Walijua wakimaliza kwenda na kamba wamefika. Sasa kamba zimemalizika, uwanda mpana. Wakakaa chini, wakaanza kulia. Oh, oh, Wanyakyusa wanalia kwa Nyakyusa, etata etata, wasafu abibio abibio, wajita maiwani, maiwaswe, wanalia, wanalia, wanalia. Baadaye Mama White akiwa na machozi mengi akasimama chini, akaona nyayo za miguu zinaelekea kule wanakoelekea, nyayo za miguu zinaelekea kule wanakoelekea. Mama ile njia akasema, maana yake hii njia kuna watu wamewahi kupita, wamewahi kupita. Ina maana hii njia kuna watu wamewahi kupita. Akakaza macho, akaona nyayo za miguu zinaelekea mbele. Alipokaza macho akaona zile nyayo za miguu zina majina. Nyayo moja imeandikwa Ibrahim baba wa imani. Nyayo nyingine ikaandikwa Yefta, nyingine ikaandikwa Sara, nyingine Raheli, nyingine Ayubu, nyingine Yakobo, nyingine Yohana, nyingine Petero, nyingine nyayo za miguu Esther, Debora, nyayo za miguu kina Haruni, kina Yakobo. Akaona nyayo za miguu. Nataka nikwambie, tazama nyayo, njia unayopita, wapo mashujaa walipita. Wewe tazama nyayo, wao walishinda na wewe utashinda. Wewe tazama nyayo. Kilichomshangaza Mama White, zile nyayo zilikuwa zinatoka damu, zinatoka damu. Maana yake nao walipita njia kama hii, walikuwa na damu kama sisi. Wengine wanadhani kina Ibrahimu walikuwa na mioyo miili ya chuma, walikuwa na damu kama sisi, zinatoka damu. Mama White akasema, ole wangu mimi, njia tunayopita tunaona alama za miguu na tunaona alama za nyayo, ndipo tunatambua wenzetu wamepita. Nasikia sauti, sitakuacha kamwe, nishike mkono e Bwana, nishike. Ndipo mtunzi mmoja akatunga, njia tunayopita tunaiona damu, ndipo tunatambua wenzetu wamepita. Nasikia sauti, sitakuacha kamwe, nishike e Bwana, nishike. Tulianza safari Tukiwa wengi sana, tunavyoendelea twazidi kupungua. Wimbo ukatungwa. Jioni ya leo nataka nikwambie, ni kweli tunaona alama za damu za kina Ayubu, za kina Petro. Hii ni ushahidi ya kwamba walipita na wameitwa mashujaa wa imani. Hata wewe utashinda safari yako katika jina la Yesu. Ninapoenda kumaliza, lakini sio mwisho, nakwenda kumaliza. Sikiliza nikwambie jambo moja la ajabu kabisa kabisa katika haya mashindano. Katika haya mashindano, wewe ukikimbia kwa kutembea, ukikimbia kwa kutembea, ukikimbia kwa kuchechemea, ukikimbia kwa riadha ama kwa kutambaa, mwishoni hawaangalii nani wa kwanza, ila wanaangalia wameshinda. Kwa pale mwishoni watu wote wanaitwa washindi, hata kama ulichechemea, ulitembea, ulikimbia, mwishoni pale wote mnaitwa washindi. Jioni ya leo Mtume katika kitabu cha Ufunuo anasema wote washindao, wote washindao, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi cha Mungu, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Ufunuo anadhihirisha kwamba watakaoenda mbinguni ni walioshinda. Katika hii dunia tupo kwenye mashindano, tupo kwenye mapambano, hakuna la mstarehe. Na Ufunuo anasema watapewa zawadi watu walioshinda. Nilimuuliza siku moja babu yangu, nini maana ya jina Maotola? Babu yangu Mjita, nini maana ya jina Maotola? Akasema maana yake Maotola, mtego wa samaki ambao kamba za kutegea samaki zinafungwa fungwa, otola zinaotolwa, ndio zinakuwa imara. Maotola, yani kitu ukikiotola, yani kamba inayootola haikatiki, otola, Maotola. Nikasema sasa nini kiliwasibu kunipa jina la kamba? Na lumbe? Wakasema lumbe ni kifo, rufu. Aya. Kwa mimi naitwa kamba, mtego wa samaki, kifo. Unategemea nitakapokwenda mbinguni Yesu atasema kifo, karibu kwa meza ya matunda. Wengine mnaitwa tabu, tabu, karibu meza tu. Wengine cha usiku, cha usiku, cha asubuhi, karibu meza ya matunda. Wengine wanaitwa sijui magwira, sijui na kadhalika, majina ya ajabu kabisa. Karibu kwa meza ya matunda. Wengine majina yenu maana yake ni sisimizi, panzi na kadhalika. Nyewe mnajua hawezi kuita hayo majina. Habari njema jioni ya leo, habari njema jioni ya leo, sema amina. Habari njema jioni ya leo, atabadilisha majina yetu, tutapewa majina mapya. Wangapi wanasema Yesu, naomba nimalize mwendo wangu nikapewe jina jipya? Simama pamoja nami. Mtu mmoja akaimba, Yesu Baba niongoze nimalize mwendo salama. Akaimba. Mwingine akasema Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Na sisi leo tunaimba na kaza mwendo mbinguni. Yeyote ambaye anataka kujiweka wakfu jioni ya leo kwamba amalize mwendo wake salama, somo la leo ni tayari kwa ajili ya watu kwenda kumlaki Bwana anayekuja hivi karibuni. Utabeba simu yako, usiache, maana bado tunaishi kwenye ulimwengu wenye dhambi. Utabeba simu yako na pochi yako, utapita mbele na kaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani
Wachungaji wanapopita hapa, boksi la maombi linapopitishwa hapa, napanda naomba hata mbingu juu kuliko
mbinguni dunia, Bwana uniongoze Sikia sauti ya washindaji, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Asante. Nitaomba Pastor Michael, utaomba, nitaomba kisha na wewe utaomba, lakini wachungaji wengine wote tutakuja kushika boksi la maombi. Mungu atuongezee imani. Mungu atuongezee imani. Kisikukatishe tamaa chochote wala kelele za watu. Tafuta Bible character mmoja awe shahidi yako. Wangapi wameshapata ma Bible character? Okay, wengine mchukue Ayubu, wengine Sara, wengine Debora, wengine Ayubu na kadhalika, wengine Daudi. Basi huyo awe shahidi yako. Nitaomba kisha pastor ataomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maneno yako ya uzima. Asante kwa ushindi uliotupatia. Tumehakikishiwa tutamaliza mwendo salama tukipambana vita ya imani. Na Biblia iko wazi, hawajakamilishwa mashujaa 11 ili wao watusubiri sisi, sisi na wao tukamilishwe kwa pamoja, maana Bwana ametuandalia sisi kilicho bora zaidi. Tuwezeshe kumaliza mwendo wetu wa imani salama. Watoto wako wameandika boksi la maombi, wengine hawajaandika, lakini sote tuna mahitaji. Beba mahitaji yetu yote, kawe mfariji wa kweli jioni ya leo katika stress na mawazo yetu. Neema yako yatosha. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahala pa juu.